Kama utakuwa nazo ewe mkulima, hautafanikiwa kamwe. Utakuwa kama wale ambao wanasema kilimo hakina faida, kilimo kina changamoto, kilimo bana, huwezi ukapata pesa unafanya kilimo. Kuna baadhi ya tabia ambazo wakulima wa namna hiyo wanazo ama wanaziendekeza. Leo hii tunaenda kuzizingatia hizo tabia ili uweze kuziepuka na ufanikiwe katika kilimo. Ujambo na karibu. Naitwa Stefano Mashauri, ni Agriculture Engineer. Tabia ya kwanza ambao wakulima wengi wanayo hasa katika eneo hili tulilopo la mkoa wa Kigoma ni kukosa ufuatiliaji wa maendeleo shambani. Maanake nini? Wakulima wengi shamba linaweza likalimwa, likapandwa, likavunwa na hajafika shambani. Anachokifanya tu ni kuwa anaagiza. Wafanyakazi wakifika pale nyumbani kwake wanamwambia, bosi, kuna msosi umeisha, anatoa tu hela. Kuna wakati wa kupanda, kuna mbegu, yeye anatoa tu hela. Anasema okay, anapiga simu. Shamba langu likoje kwa wakati huu? Anafika anasema liko vizuri bwana bosi. Umeshapanda yeye, umepanda kiasi gani hizo? Na hapo ndipo wakulima wengi wanapigwa, kwa sababu anaweza akatoa mbegu, unakuta mbegu haijapandwa kiwango ambayo inastahili. Ametoa mbolea, mbolea inachakachuliwa hapo ndani. Yeye tu anaagiza, anasema kwamba kila kitu kiko sawa, kila kitu kimepandwa kwa wakati ambacho kinastahili. So mkulima ama mtazamaji unatazama hapo, zingatia hii. Unapokuwa umeamua kufanya kilimo, hakikisha unafika shambani kwa wakati ambao ni sahihi. Usije ukatoa mbolea, ukatoa mbegu ama ukatoa kitu chochote ambacho kinaenda shambani kwako, wewe mwenyewe haufiki pale, haujui ni kitu gani kinatumika pale. Kwa unaweza ukatumia, kwa mfano, shamba lako ulitakiwa upande kilo 8 la mahindi, lakini unakuta tu labda kilo 2 tu ndo zimepandwa, lakini unakuja kuambia kwamba hajaota vizuri. Au mbolea umetoa kilo 50 kwa ajili ya kupanda eka moja, leo unakuta baadaye kinachotumika pale ni nusu tu ya mfuko, mfuko mwingine umepelekwa sehemu ambapo haijulikani. Sasa wewe upo nyumbani unakuwa unajipiga kifua kwamba nimelima eka moja, nimelima eka 3, nimelima eka 4, lakini unakuta automatically kilichopandwa pale ukifika wewe mwenyewe hautaamini kinachotokea. Kuzingatia hili hapa, hakikisha kwamba unafuatilia, ujue kama ni maendeleo, shamba lako lipo katika wakati gani. Usije unatoa hela ama unatoa tu kitu kinaenda sehemu ambapo shamba lako mwenyewe hata haufiki. Unapiga tu simu unasema umepalilia, okay, umepalilia ni wakati gani huwezi kujua. Kwa unakuta hii sababu ndio nyingi inawakumba. Ndio wale wao unakuta wanasema kwamba hapati faida kwenye kilimo kwa sababu ya ABC. Nyingi ni rumors. Usiwaamini sana watu. Nenda shambani wewe mwenyewe uangalie. Fanya bora uangalie kwamba shamba lako linaendelea kwa wakati gani, liko katika hatua gani, je, ni nzuri ama ni mbaya. Ile input ambazo unazipeleka kule ndio zinazotumika kwa wakati na zinatoa manufaa ambayo yanaeleweka. Fanya follow up mtazamaji, usije ukatulia tu ukaa nyumbani uangalie, haujui kwamba wewe upo katika hatua ipi. Zingatia hilo hapo, kufanya ukaguzi ama follow up ya mazao yako ambayo unayafanya ama kilimo chako ambacho unakifanya. Input zinazopelekwa ndio hizo zinazoibiwa. Hakikisha kwamba unafuatilia kwamba zimetumika. Hakikisha kwamba hatua ilipo shamba lako ni wakati wa kupalilia, ni wakati wa kufanya. Usitoe tu pesa na kuamini sana mfanyakazi wako wewe bila kufika shambani kwako. Kitu cha pili mtazamaji, ni kuto kujifunza na kubadilika. Wakulima wengi hasa eneo hili ambapo nipo wamekuwa wakilima hivi wanavyolima leo kwa miaka nenda rudi, kwa sababu wamekuta watu fulani wanafanya hivyo na wao wanaendelea kufanya hivi hivi. Hawatafuti maarifa, kwa sababu kilimo ni sekta ambayo inabadilika mara kwa mara, badiliko la hali ya hewa. Kwa unakuta mbegu ambazo zimekuwa zikipandwa kwa wakati huu labda sio sasa hivi hazifanyi vizuri, ama ardhi ambapo ilivyo kwa wakati huu imechoka, inaendelea kufanyiwa mabadiliko, maybe crop rotation ama kufanya technique tofauti tofauti. Inahitaji kutumia mbolea kama ulikuwa hutumii mbolea, lakini unapanda vile vile. Zingatia hili. Kama hautobadilika na kutafuta maarifa kuendana na hali halisi iliyopo kwa wakati huu, hakika utalagi behind kwenye kilimo. Hakikisha kwamba unajifunza kila kunakokucha. Hakikisha kwamba unajua kama ni mbegu zipi bora ambazo zipo sasa hivi zina trend, ni mbolea zipi ambazo zinafaa kwa udongo wako, ni wakati upi wa kuweka mbolea. Unajifunza, sio lazima uende shule, labda unaweza ukajifunza kwa wakulima wenzio ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano, toka nifike eneo hili hapa, kuna mtu anaitwa Kilimo Bora. Kila mtu anamfahamu kabisa kwamba huyu analima kilimo cha kisasa na anapata faida kutokana na kilimo. Huyu mzee ambaye yupo katika vijiji hivi hapa ambapo mashamba haya yaliyopo hapa, analima mazao tofauti tofauti yakiwemo mahindi, alizeti, maharage, na ni mzee ambaye huwaga anavuna mazao mengi sana pa hekta, na watu wanafahamu kabisa kwamba huyo mzee ni kilimo bora, lakini wao wamebaki kuwa conservative.
Kwamba hawawezi ku keep up na kufanya kwa weledi na kwa ufasaha na kupata kufanya kama kile mzee anachokifanya. Mzee yuko open kwamba yeyote anaweza kuuliza kitu, anaweza kumpa maarifa yale pale, lakini watu wanajua kabisa kwamba ukifanya vile utafanikiwa zaidi, ukifanya vile utapata mazao mengi kama yeye anavyofanya, lakini hawezi akafanya, na wanamfahamu kabisa kwamba watu wa hapa ni conservative, hawataki kubadilika, kujifunza kuendana na hali ya hewa ambayo ipo kwa wakati huu. Kwa zingatia, badilika, tafuta maarifa. Sasa hivi dunia imerahisisha sana mambo. Congratulations wewe ambaye uko hapo, umekuja kutafuta maarifa tofauti tofauti, umewashinda wengi, lakini sasa zingatia kwamba upate maarifa yako na uyatumie, ujue kwamba kwa wakati huu unatakiwa upande kwa kiasi gani, spacing, mambo ya plant population, kwamba kwa shamba lako una hekta moja ambayo unataka kupanda, unahitaji uweke mbegu kiasi gani, mbolea kiasi gani, wakati gani, upalilie utumie. Kuna teknolojia zipi ambazo zipo za kupalilia ama za kulima, ili iweze kukusaidia katika kilimo chako na upunguze gharama za kuoperate. Kwa ukijifunza na kuanza kuadapt mazingira, teknolojia kutumia shambani kwako, mbinu za kisasa za kilimo ambazo zinatumika kwa wakati huu, hakika utakuwa umewashinda wakulima wengi. Kwa hiyo utakuwa umejipigia hatua kubwa na kujiandaa kufanikiwa zaidi kwenye kilimo. Kutokuwa na bidii na kujituma zaidi. Kilimo ni sekta ambayo inahitaji bidii, kwa sababu ikishaanza inahitaji kukeep up kila siku, ni kukimbizana na msimu, hasa katika maeneo haya ambapo almost kila mkulima anategemea mvua. Ukimisi wakati ama msimu tayari utakuwa behind. Kwa hiyo unahitaji bidii sana kujituma, na pia usikate tamaa mapema, kwa sababu wazungu wanasema agriculture is a profession of hope. Manake kwamba ni kilimo, hii ni sekta ambayo unahitaji sana matumaini. Unaweza ukafanya kila unachoweza, lakini unakuta muda mwingine mvua amekuja kuchelewa, mara mvua inakuwa nyingi. Kuna wakati unaweza ukafanya kila kitu, lakini wadudu wakavamia shamba. Kama unagundua changamoto zinazotokea kama Kenya zilitokea nzige kuvamia mashamba, wale wadudu kuja kuvamia mashamba kwa wakati huu kufanya. Kwa hiyo unahitaji kuwa na moyo na kuwa mvumilivu, uwe na muscles kwamba kilimo ni professional ambayo huwaga ni hope. Unafanya kwa upande wako, palipobaki unamwachia Mungu, lakini zingatia usije ukaacha sehemu ambapo unaweza ukafanya kitu then umwachie Mungu. Utakuwa unalalamika kila siku kwamba haupati chochote, lakini zingatia vitu kama namna hii. Hii ni Maco TV. So mtazamaji, kama umepata kitu kwenye video hii, niandikie kwenye comment box hapo kwamba ni kitu gani umejifunza, ama ni baadhi ya tabia zipi ambazo wewe umejikuta una resonate nazo, tabia ambazo uko nazo unahitaji kuzichange, ama kuna tabia wewe unaziona kuna watu wanazifanya ungependa wajifunze kutoka kwako. Andika kwenye comment box video hapo, ili watu wote tujifunze na tupate mavuno mengi kutoka kwenye kilimo. Pia kama huja subscribe, naomba subscribe. Kama huja like ama hujapenda chochote, dislike hapo, then uniambie kwa nini. So hii ni Maco TV, karibu.